Dhambini sio nyumbani kwetu, ni huku kwa Bwana Yesu. Huku ndio kwetu, njoo kwetu. Sasa mani hivi sasa, sasa mani hivi ya sasa. Tunakaribisha tena mtumishi wa Mungu, karibu, karibu, endelee.
Endelea kuchapa neno la Bwana.
Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watumishi wa Mungu wako hapa kukuletea habari njema wewe unayetusikia.
Ndio. Habari njema. Ndio.
Sio mwingine ni wewe mtu wa Mungu.
Ni wewe.
Tumekuja kukutangazia habari njema. Tunaomba tafadhali utusikie. Hata kama unafanya shughuli zako zingine, lakini tunaomba sikio lako litutazame.
Ndio. Amen.
Tunaomba sikio lako litusikie. Hata kama una shughuli zako, hatujaja hapa kukuambia uache kufanya biashara yako. Hapana, tumekuja kukutangazia habari njema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe unayetusikia, wewe unayetusikia, Mungu akubariki sana kwa kweli. Ila tu tuna ujumbe mmoja. Neno la Mungu linasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kama wewe unajua unatenda dhambi tayari wewe sio mwana wa Mungu. Maana mwana wa Mungu hatendi dhambi. Maana Ibilisi alishatenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo wewe unaendelea kukaa na dhambi yako, jua kwamba wewe sio mwana wa Mungu tena, bali ni mwana wa shetani.
Sio mwana wa Mungu.
Kwa hiyo usikubali ndugu yangu kuwa mwana wa shetani wakati Mungu mwenyewe aliyekuumba anahuzunisha na vile vitu ambavyo unavitenda.
Usikubali. Ndio.
Kwa nini umhuzunishe Mungu?
Ndio. Kwa nini?
Kwa nini umhuzunishe Mungu aliyekuumba?
Ndio.
Usitende dhambi jamani. Dhambi ni mbaya. Kwa nini umtumikie shetani wakati Mungu aliyekuumba yupo? Kwa nini usimtumikie Mungu? Haleluya wapendwa. Bwana apewe sifa. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inaua. Kama unavyosikiliza huu wimbo wetu, dhambi inaua. Ni kweli dhambi inaua. Dhambi haijawahi mwacha mtoto wala mkubwa.
Hajawahi.
Dhambi ni mbaya.
Amina.
Kwa nini ukubali kuishi katika maisha ya dhambi wakati neno la Mungu unalisikia na watumishi wa Mungu unasikia kila siku akiendelea kuhubiri?
Ndio.
Hata kama sio sisi, wako wengi wanaokuhubiria habari njema, habari za Yesu Kristo.
Ndio.
Sio mwingine, ni yeye yule yule aliyekufa msalabani kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi. Aliona thamani ya kwetu sisi, na ndio maana akaja kutukomboa. Ni nani angekubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine? Ungeweza kutoa uhai wako kwa sababu ya rafiki yako?
Hapana.
Lakini Yesu Kristo akakubali kufa kwa ajili ya mimi na wewe ili tuweze kuokolewa. Kwa nini hutaki kuokolewa kwako wakati hauna gharama yoyote? Yesu mwenyewe ndiye aliyotolea gharama zote pale msalabani. Kuja kwa Yesu ndugu yangu.
Njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu ndugu yangu.
Anakuita.
Uje sasa.
Uje.
Haujachelewa.
Amen.
Wakati uliopo ni sasa. Wakati ulionao ni sasa, kwa sababu hatuijui kesho yetu. Haujui kesho yako itakuwa wapi. Inawezekana unaondoka leo, unakutana na ajali hapo, unakufa. Unaelekea wapi ikiwa hujatubu? Rudi kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Maana Yesu anasema mimi ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Kwa hiyo hata wewe ni mtu wa Mungu. Yesu mwenyewe pia anakupenda. Unapaswa kuja kwake. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kweli, watumishi wa Mungu, kwa kutusikiliza.
Haleluya, haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Bila shaka umewasikiliza watumishi wa Mungu ambavyo wameshuhudia.
Amen.
Dakika moja inatosha kukutoa kwenye jehanamu ya moto.